Tunafahamu kuwa katika maisha ya binadamu yoyote yule, hata wewe ambaye unanitazama sasa hivi kupitia Uhondo TV, lazima kuna kitu chako ambacho kinakupa faraja pale unakitazama au unaweza kukifanya. Sasa mziki umechukua hisia kubwa sana za mashabiki mbalimbali, hususani vile vitu ambavyo unaviandika, hisia ni ile jinsi ambavyo unaimba na jinsi ambavyo unawasilisha kwa jamii husika ambayo inakutazama. Ubora wa mziki unaanzia production, hilo kila mmoja analifahamu na analitambua, au vipi bwana? Sasa mimi nimekuja kukujuza kitu kimoja tu. Uzuri wa King Kiki akiwa stage, ni mzee ambaye ana umri mkubwa sana, lakini kitu ambacho amekifanya jana katika stage ni kitu kimoja cha kitofauti sana, tofauti na wasanii wengine kwa umri ule. Angekuwa mtu mwingine inawezekana asingetoa sauti ile kama alivyokuwa kijana. Hebu twende tukatazame jinsi ambavyo ilikuwa. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Hebu twende tukacheki ambavyo ilikuwa.
Tuyazingatie ya kwetu wala tusiwape muda karamu. Kongo ina mengi mama, ila kungoja ngoma ngoma. Tuyazingatie ya kwetu. Mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, Sikola, wewe sikola mama,
Ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya King Kiki alivyoweza kuonesha ujuzi wake. Sauti yake ni ile ile akiwa stage, afu mzee alikuwa amekaa tu anaimba. Tukizungumzia kitambaa cheupe, najua utakuwa unajua ni kitu gani ambacho kinazungumziwa kwenye hiyo nyimbo. Aliweza kuamsha hisia za mashabiki wengi sana, vitu vingi sana mzee ameweza kuvifanya jana, ameshow love na watu wengi sana. Mimi naitwa Fadhili Komba, hii ilikuwa ni part 1. Stick around with Uhondo TV, kesho nayo ni siku.